Ndiyo mkuu.
Kiza,
Naam.
nimekupatia nguvu za ziada
Sawa.
za kwenda kupambana na Kobelo, na imani kuwa utashinda na utamdhibiti Kobelo.
Sawa.
Sawa Kiza?
Sawa.
Unaweza ukaenda. Maisara,
Ndiyo mkuu.
umemwona ule ugeni?
Nimeuona mkuu.
Sasa naomba unisikilize kwa makini Maisara.
Ndiyo mkuu.
Ile kazi niliyompa Kiza kumdhibiti Kobelo, kama akishindwa utafanya wewe.
Naomba niachie mimi kazi, nitammaliza mara moja.
Mume wangu jana Mary alikuja kuniaga.
Shoga yako Mary tena kaja.
Kaja.
Alikuwa anakuaga naenda.
Anaenda mjini.
He, Mary kashaenda mjini.
Eh.
Ah, huyo kwenda kwake mjini huko mimi na wasiwasi. Ndugu yangu asije akaenda kule akakutana na kina Ochu kule wakamshawishi na yeye ukaenda kule, mke wangu mimi sitaki.
Amna, naenda mjini naenda kuachia nani huku?
Na wajua nyewe wanawake, mimi siwezi kwenda mme wangu. Mimi nilivyokuhangaikia mwanamke wewe umeumwa wiki nzima, mimi nateseka. Leo hiyo akuchukua peleke mjini. Ah, sitakubali. Mbona hapo utatafuta na ubaya hapo. Sema angalia jua hilo.
Sasa sawa, lakini katika stori zetu aliniambia eti nimezimia wiki nzima,
Mamangu mimi sihesabu wiki nzima, mimi nahesabu wiki mbili. Kaundime mamangu mimi nimehangaika. Usiku na mchana mimi wa kuzunguka. Hivi ushakulala na gogo? Mtu atikisiki, mtu achezi. Mamangu nimehangaika mimi wewe. Ungenionea, yani huu Mungu ndo anayejua mimi. Yaani mpaka wewe kuamka naona miujiza tu yani. Yaani sielewi kabisa yani. Sema tu yote namshukuru Mungu mimi.
ila
Maisara,
Ndiyo mkuu.
mnakwenda kwa chifu, mtoto wa marehemu Mzee Zinja. Nataka kujua maendeleo ya kijiji chake na himaya yake kwa jumla. Umenielewa Maisara?
Nimekuelewa mkuu. Nitatekeleza chochote utakachoniagiza bila kipingamizi mkuu wangu.
Twende.
Mary kaniambia wakati naamka alimuona chizi pembeni yangu.
Chizi.
Eh,
Asa kama chizi, kijiji kina chizi huyo mmoja tu, huyo atakuwa Kobelo. Na huyo Kobelo kama alikuwa pembeni yako pale ulivyokuwa unaamka, huo sikute siku ile nilipika nini kwa? Nilipika ndizi. Huyo sikute kaona ndizi pale akawa anavizia. Si unajua nilikuamsha pale nikakuweka kwa nje pale mradi upulize pulize na upepo, mimi nikiwa nenda kwa bibi Kipompi kumwangalia. Mzee Kiza. Salama, shikamoo.
Mzima.
Shikamoo baba.
Mama, jambo kama vipi?
Angalia jua hilo.
Ja.
Vipi bwana? Tena Bikipombe kakusaidia kijana.
Kinguya, damu kule inakauka.
Ndiyo chief.
Au hutaki kupaa kama Kipompi?
Hamna chifu, napenda kupana mimi. Niwe na heng tu kama za mbuzi. Nitajitahidi chifu wangu.
Mama Mwamvua,
Naam chifu.
karibu sana. Karibu mama Mwamvua.
Asante sana chifu.
Karibu kabisa.
Ah, chifu, mtoto wa mzee Zinja.
Sawa sawa.
Leo nimeamua kuja kutembea kwenye himaya yako.
Muda mwingi sana. Ni muda mwingi sana mimi na wewe hatujaonana.
Naona mazao yanazidi kupendeza.
Na washauri sana wanaimaya wangu waimarishe kilimo.
Alafu hata hivyo chifu, hii ardhi yako inakubali sana mazao.
Sawa sawa, ni mzuri sana, ni mzuri sana kwenye mazao.
Ah, yamependeza sana.
Asante.
Chifu, ni muda mrefu sana toka marehemu baba yako mzee Zinja afariki dunia. Sijakuja muda huku.
Ndio.
Leo nimekaa nikasema ngoja nikatembelee himaya yako.
Nashukuru sana.
Vipi Zinja? Unaonaje utawala wako hapa kijijini?
Ya Mungu mengi mzee wangu. Yaani mpaka pale unapomuona pale hamna cha bibi Kipompi wala bibi Kimpilo pale. Unakumbuka ile siku nimetoka nyumbani kwako? Ukaniambia nenda kwa bibi Kipompi, mimi nikatoka pale hea hea mpaka kwa bibi Kipompi. Nafika kwa bibi Kipompi, hola. Nikarudi nyumbani. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, nikaona ile hali inazidi. Nikaamua siku ya tatu mimi nikimbie mpaka kule. Nenda kwa bibi Kipompi tena, hola, sijamkuta.
Kwa hiyo Bibi Kipompi hajakushughulikia tatizo lake, yani yeye mwenyewe Bibi Kipompi hajafanya chochote kile.
Yaani mzee wangu hapo bibi Kipompi hajafanya chochote, hajanisaidia lolote. Ile siku ndo natoka kwa bibi Kipompi narudi nyumbani. Naona Meli anakuja hea hea, we kalia chuma, kalia chuma. Nikamwambia naam, shida nini shemeji yangu, mbona unazidi kunichanganya? Ndio ananiambia bwana, mkeo kaamka mzima, yupo nyumbani. Mke wangu mimi kaamka. Ndio natoka pale speed na muwai. Nakuta mzima wa afya.
Ule msemo uliosema ubaya ubayani nimeuona kwenye kijiji hichi, kuwa makini. Ule msemo ubaya ubayani nimeuona kwenye kijiji hichi, kuwa makini na familia yako, mlinde mkeo.
Maendeleo ya himaya yangu nashukuru, na naendelea kuongoza vizuri himaya yangu, lakini kuna tatizo kidogo.
Kuna changamoto tena?
Kuna chizi mmoja hivi yupo katika kijiji changu,
Chifu, kuna chizi kwenye kijiji chako?
anasumbua sana kichwa changu, anasumbua sana wanaimaya wangu, anakanyaga mazao huko, anapiga watu, anafanya mambo ya ovyo katika himaya yangu.
Ah, hivi chifu, huyo kijana yupo hapa hapa kijijini?
Huyo chizi yupo, anaitwa Kobelo.
Ah, Kobelo? Ah, chifu, hivi unaweza ukasumbuliwa na mtu mmoja na huyo mtu mmoja anaweza akaumiza kichwa chako kweli chifu?
Ndiyo.
Anaisumbua himaya yako ni mtoto mdogo sana Kobelo. Kwa nini akusumbue chifu? Eh? Mtoto wa mzee Zinja unasumbuliwa na mtoto mdogo kama yule? Ah, lakini chifu, huyo kijana Kobelo inatakiwa umpe adhabu kali sana.
Sawa sawa.
Huyo anahitajika auliwe, hatakiwi kukaa kwenye himaya yako na kusumbua kichwa chako chifu.
Hilo ni la kwanza, litakuja jingine.
Kaundime. Naona unamsikia vizuri huyu mzee. Na katika wazee ambao wameishi sana kwenye hiki kijiji ni huyu. Ukishasikia mzee Kiza ni huyu. Mama yangu Kaundime. Mama yangu wewe, nakuomba mimi sitaki kukosa wewe. Mimi nitapata wapi tena mwanamke kaa wewe Kaundime? Mamangu ninapoenda mimi hakikisha nyuma upo wewe. Yaani nikitoa mguu wa kwako upo. Mama, isiwe kisimani, Iwe shamba, iwe mtoni, iwe sijui wapi, mimi na wewe mamangu, mimi naomba ni usikae mbali na mimi. Kaundime. He.
Sasa mume wangu hata nikienda chooni na utakuwepo?
Cha ajabu kipi? Uko chooni kuna nini? Yaani mamangu mimi na wewe, nishasema kokote pale mimi na wewe, mpaka uko chooni tunaingia wote. He.
Kwa siku mbili hizi sijabahatika kumuona, ila nitaweka vijana wakishamkamata nataka wamuue, kwa sababu anazidi kunisumbua akili yangu, anazidi kuwasumbua wanaimaya wangu, anakanyaga mazao huko, anakamata watu anapiga huko, yaani anafanya mambo ya ajabu nayasikia, ila sijawahi kubahatika kumuona karibuni hivi. Ila nikimshika, sitaki niongoze machizi katika himaya yangu.
Ni kweli kabisa.
Hii ni himaya ya watu wenye uelevu.
Sawa sawa, huyu anahitajika kuuliwa. Hata mimi sitamani hata kumuona, kwa sababu hawezi kukusumbua chifu. Wewe mtoto wa mzee Zinja, huwezi kusumbuliwa na paka kama yule mdogo sana. Naomba chifu ulifanyie kazi hilo swala.
Ni kweli.
Basi chifu, acha sisi twende, tutaendelea kuonana chifu.
Nashukuru pia mama. Ni nani huyo mama?
Huyo ni binti yangu, kijakazi wangu, anaitwa Maisara.
Amenona kweli.
Anafanya kazi nzuri sana. Nipo naye Bennett kila wakati. Yupo vizuri kwa kweli. Basi chifu, ngoja sisi tukuache, maana nilisema tu ngoja nije kukuona. Ngoja sisi tukuache chifu.
Sawa, nashukuru sana. Kinguya. Kinguya. Kinguya.
Chifu.
Naonaje hii mali?
Na amenona.
Ila usiwe na tamaa. Mali yangu. Ila Kinguya, ujio wa huyu mama unanipa wasiwasi. Tangia afe mzee wangu mzee Zinja sijawahi kumuona. Lipo alilolipanga. Hiyo kazi yako.
Haina shida chifu.
Fuatilia kila hatua na uniletee majibu.
Sawa chifu wangu. Asumbui yule, na anaonekana kabisa mwepesi yule kama gazeti. Asumbui chifu wangu yule.
Sawa sawa.
Huu ujio nilokuja hapa, nimekuja kwa sababu ya kwako wewe. Nilikupa kazi ya kufanya, lakini mpaka leo hii sijaona mrejesho wote uniletee. Kiza amekuja kwenye himaya yangu na amesema kwamba Kobelo bado yuko hai. Na wewe nilikupa kazi ya kumuua Kobelo. Mbona mpaka leo hujaniletea mrejesho?
Mimi kazi nimeshaifanya na nilimpoteza kabisa katika hiki kijiji na nilishamuua, lakini nimeshangaa kumwona tena amerudi katika hiki kijiji, alafu amerudi yuko kama chizi si chizi, amechanganyikiwa. Lakini mimi kazi nimeifanya kabisa, nimeshampoteza. Sielewi kwa nini imekuwa hivyo.
Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Nakupa siku hizi mbili. Nataka Kobelo haya ameshapotea hapa kijijini. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Baada ya siku mbili nitamuua kabisa na nitakuletea majibu.
Unafanya mzaha eh? Unafanya mzaha? Au unataka tudhalilike?
Sawa?
Unataka tudhalilike?
Hapana.
Nataka uniletee mrejesho kwa wakati.
Sawa. Haya matatizo.
Huu ubaya ni ubaya tu. Huyu Kobelo anataka kutuchanganya, anataka kutuzalilisha hapa kijijini, na sitakubali. Baada ya siku mbili tu nimeshaahidi nitamaliza tu Kobelo, hata afanyeje hawezi kutuzalilisha hapa. Ubaya ubaya tu kwenye kijiji, siwezi kuzalilika hata siku moja. Haiwezekani. Huu mbona umeshakuwa mtihani katika hiki kijiji? Kwanza huyo Kobelo nilishamaliza kabisa. Imekuwaje kuwaje amerudi hapa? Afu amerudi ana hali ya uchizi. Yule kweli chizi au anatuektia hapa kijijini? Mbona sielewi? Na nimepewa siku mbili tu niwe nishammaliza. Huu mtihani. Lakini hapana, ngoja niingie kwanza ndani. Nikatizame kwenye darubini yangu. Yuko wapi mtoto? Nimtafute nimmalize. Hii si maiti. Hii maiti nani kaleta? Mtihani. Hiki nini tena jamani? Hii maiti kabisa nani kaileta hapa kwangu? Jamani. Hii maiti nani kaleta hapa kwangu? Eh? Jamani, haya maiti yameleta nani? Mbona sielewi? Nani kaleta hapa haya maiti hapa? Kaleta nani haya maiti? Mama. Jamani. Mambo kuzidiana, nani kaleta? Meyayuka tayari. Mambo yanazidiana. Nani tena aloniletea maiti ni? Ana.
Huyu Kinguye. Unajua anajua kuwachanganya sana wasichana hapa kijijini. Yaani sasa hivi watoto wameshajenga uoga kwenda kuchota maji, lakini hili swala japokuwa hapa nilijifanya kama sijasikia, huyu ni mtu wa pili ananiambia.
Odi Makivunde. Makivunde.
Karibu.
Naona uko busy hapo hatari.
Ah, we acha tu, karibu dadangu.
Asante.
Karibu.
Nimechoka.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Salama utokako?
Nzuri kidogo.
Shikamoo.
Maana
Mbona kidogo?
matatizo. Yaani hata sijui nianze vipi. Unajua matatizo? Jana natoka tu ndani nakutana na ugeni. Mkuu ameingia wa kijiji cha pili.
We mkuu wa himaya ya pili kafata nini?
Yaani hata sielewi. Kisa alienda kijiji cha pili akaenda kusema kamuona Kobelo yupo, ndo mkuu amefika. Inakuwaje kuwaje Kobelo yupo na mimi nilikupa maagizo Kobelo auawe? Yaani ubaya wa kijiji hichi unazidi kwenda mbele tu, hautarudi nyuma. Na kisa kilichomtoa hapa kwenda kijiji cha pili kitu gani? Sikutaka kutugombanisha, kwenda kuyatoa yote. Kwa hiyo mkuu kaja, haja yake yote Kobelo auawe muda siku hizi au ameshakufa, na nipeleke jibu.
Mbili.
Na lingine, leo hii nimekaa pale kwenye mkeka nyumbani na tafakari huyu kuhusu mambo ya Kobelo. Naingia ndani, ngoja nikatizame kwanza kwenye darubini yangu. Ile kutoka tu ndani, nafika nje kwenye ule mkeka, nakuta pale maiti imelala.
Maiti?
Maiti imelazwa kwenye ule mkeka nikoinuka.
Mbona nichanganya? Maiti?
Ndiyo, maiti iko pale kwenye mkeka imelazwa. Nimetoka mpaka pale, kufika pale nashangaa maiti ikaweka nani? Sielewi. Natizama huku na huku, ile nageuka maiti sioni. Ujue nimevurugwa na mwanangu Aisha, siku tatu leo sijamuona. Na nishamkanya mimi Aisha. Sitaki ufuatilie mambo ya hiki kijiji, hasikii. Siku ya tatu ule mwanangu sijamuona.
Kipombe. Mbona nichanganya? Mkuu? Eh? Aisha? Maiti. Mbona sielewelewi hapa?
Haya Aisha, achana naye. Tujue haya Kobelo, tunafanyeje?
Kipombe. Juhudi zetu na nguvu zetu zote tuzielekeze sehemu moja. Kobelo tukishamuua yule, kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu shida ni Kobelo na zile nguvu ndio zinazosababisha Kobelo kuwa hai.
Na mkuu kasisitiza kabisa, kama hatutammaliza Kobelo tutaumbuka. Ubaya wetu wote utajulikana kwenye hiki kijiji, na mimi sihitaji awe hivyo.
Leo usiku tukutane.
Sawa. Ah, mimi sio mkaaji, mimi ngoja niende. Nimechoka.
Haya dadangu, lazima uchoke.
Ah, mtihani.
Mimi sikutoi.
Haya bwana, ngoja niwahi.
Maana lazima uchoke, sio kwa madhila unakutana nawe, mara maiti, mara mkuu.
Haya Makivunde.
Haya, hapana, huu mtihani, lakini ubaya huu utafika tu mwisho.
Wewe watu ambao umewatuma katika kile kijiji, waambie mara moja waache kazi, maana hawataweza kufanikisha na kile kitu ambacho wanachokihitaji hakitoweza kufanikiwa na hakitoweza kufanikishwa. Waambie mara moja waache, sawa?